Na mtazamaji, idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini Kenya hii leo imechupa hadi 95,843 baada ya watu 130 zaidi kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huo kufuatia kupimwa kwa sampuli 1973 katika muda wa saa 24 zilizopita. Taarifa ya Wizara ya Afya pia ilisema kuwa watu wawili zaidi wameaga dunia kutokana na virusi hivyo na kufikisha 1655 jumla ya idadi ya vifo nchini.
Umri wa miezi 4 na ajuza wa umri wa miaka 83 ni miongoni mwa watu 130 zaidi waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini leo. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kuwa visa hivyo vilithibitishwa kufuatia kupimwa kwa sampuli ya 1973 na kufikisha 95,843 idadi jumla ya visa vya maambukizi nchini. Kati ya visa hivyo vipya 113 ni Wakenya, huku 17 wakiwa raia wa kigeni. 81 ni wanaume na 49 ni wanawake. Mwenye umri mdogo zaidi ana miezi 4 na mzee zaidi miaka 83. Kaunti ya Nairobi imenakili visa 64, Mombasa visa 13, Murang'a visa 9, Nyeri visa 8, Kiambu na Meru visa 4 kila moja, Bungoma, Busia, Kisumu, Kwale visa 3 kila moja, Kilifi, Machakos, Marsabit, Nakuru na Uasin Gishu visa 2 kila moja, huku Kajiado, Kitui, Laikipia, Migori, Nyandarua na Taita Taveta zikinakili kisa kimoja kila moja. Wizara ya Afya pia imetangaza kwamba wagonjwa wawili zaidi wameaga dunia kutokana na virusi hivyo na kufikisha 1655 jumla ya vifo nchini. Wakati huo huo, wagonjwa 187 zaidi wamepona ugonjwa huo baina ya Ijumaa na Jumamosi, ambapo 93 kati yao walikuwa chini ya mpango wa utunzaji wa nyumbani, huku 94 wakiruhusiwa kuondoka kwenye hospitali mbalimbali. Jumla ya waliopona sasa ni 76,998. Wagonjwa 38 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi, ambapo 19 kati yao wanasaidiwa kupumua kwa mitambo, huku 16 wakipewa hewa ya oxygen. Purity Museo, Darubini, Nairobi.